Kuna ngoma ambayo ilionekana imeenda mtandaoni tayari imeshaanza kuwa trend, and then baadaye tukaonekana kuna mtu mmoja ambaye ametolewa kwenye hiyo ngoma. Na by the way ilikuwa ni LOUI.
LOUI, yeah.
Tulipiga naye story kupitia The Switch pia, na yeye akazungumza alichokizungumza kuhusiana na ile ngoma ambayo ilibidi atolewe, and then MARIOO akave ngoma nzima.
Yeah.
So alikuhusisha wewe kwamba ilikuwa ni ngoma ya kwako mwenyewe ambayo ulimcheck, and then baadaye vikatokea vilivyotokea kulingana na yeye akazungumza kwa upande wako kama ilikuwa ni management.
Ndio.
Sasa tuje kwa upande wako wewe ambaye ndio ngoma ilikuwa ni ya kwako na focus yako uliona kwamba LOUI anaweza akafiti humu ndani, na baadaye akaja MARIOO akaingia, and then baadaye ikabadilika ikawa ni ngoma ya MARIOO na sio tena LOUI au ABBAH ambao kama tulivyosikia.
Ndio. Ya LOUI. Yeah. Okay. Unajua ile ngoma ilikuwa ngoma yangu. Mimi nilikuwa natengeneza EP yangu mimi na yeye. Unajua mimi napenda kushirikiana na vijana wenzangu kupush, to push kadri ambavyo tunaweza kufanya.
Oh yeah.
Kwa hiyo LOUI ni mtu mwenye potential na mimi naamini kwenye kipaji chake, nikamwambia LOUI, let's do something.
Yeah.
Tukaanza kufanya kazi, tukarekodi nyimbo kadhaa, and then mimi sikuwa na lengo la kuachia ile EP vile karibuni. Na zile unajua ngoma zinaenda na muda.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema hii tutaipoteza. Kwa tufanye vipi? Nikasema kwa sababu lengo ni tupate kitu kikubwa na kizuri, kwa sababu LOUI nimemshirikisha mimi. Kwa hata akifanya kitu na MARIOO bado atakuwa kwenye position hiyo ya kushirikishwa. La vizuri. Tofauti yake tu ni kwamba mwenye nyimbo ni MARIOO, sio mimi tena. Kwa hiyo okay, baadaye mimi nikaona nyimbo tumpe MARIOO kwa sababu kwanza tuna kila sababu ya kumpa. La vizuri bwana, kwa sababu unajua ni hot cake. Tukifanya naye kitu kitakuwa kikubwa na ile nyimbo ni nzuri, itampa mileage LOUI, itampa mileage mimi as a producer, as a owner wa kila kitu. Nzuri. So tuta move. Ilikuwa na nia nzuri tu. Kwa nikamwambia LOUI, bwana LOUI, hii nyimbo nimeamua kumpa MARIOO kwa sababu nyimbo ni yangu. Kwa mimi naamua nimpe nani.
Yeah.
Hata ningesema nyimbo nichukue nimpe Kingwendu, nimeamua ni yangu. La nzuri. Kwa hiyo LOUI akasema basi haina shida, shida ni management, tuongee nao. And then management yake nadhani kuna information hawakuipata. Walijua pengine labda nyimbo ni ya LOUI.
Okay, anamshirikisha eh.
Kanishirikisha mimi. Unaona? Baadaye akaja ndio wakapata ukweli kwamba nyimbo ilikuwa ni yangu.
The Switch.